Sipati msaada kwa sababu ya Mohamed Yusufali. Polisi nimeenda tangu saa 2 asubuhi mahakamani ninaenda, ukienda leo wanakutupia huku, wanakutupia huku. Mohamed, unanipa vitisho kutaka hadi kuniua na watoto wangu kwa sababu unadai ulimkopesha mume wangu shilingi milioni 100. Hii nyumba hii inaweza kuwa na thamani ya milioni 100. Hii nyumba jamani, mnaoangalia inaweza kuwa na thamani ya milioni 100. Unakuja kudhulumu yatima, unamdhulumu mjane asiye na hatia. Umetengeneza hati za kufoji, umefoji kila document kwa sababu unajua mahakamani itashinda, ndio maana umeamua kutumia nguvu. Umekuja na barua hadi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya nimempigia simu hapa, nimepiga simu kwa mkuu wa wilaya, lakini ananiambia njoo ofisini. Nakujaje ofisini, nyumba yangu inavunjwa? Nimekuja hapa hakuna msaada. Wajumbe hawajui watusaidieje, wanatishiwa. Serikali za mitaa wamekataa kutoa kibali, mmelazimisha, mmeiba mali za wageni. Hawa wapangaji wangu sio wa Tanzania, mmewaibia mali zao, mmenivua uchi, mmenizalilisha mpaka vidonda kwa haki yangu katika nchi yangu. Niko radhi kufa leo hapa, nitafia hapa kwa ajili ya watoto wangu. Kama unasema mama ni mama yako, na mimi ni mama yangu, na mimi na watoto, siwezi kuacha. Mimi ni mjane, siwezi kuacha haki yangu. Ungeenda mahakamani kanishinda kesi sawa, lakini Mohamed Mustafa Yusufali hujanishinda kesi, na kule ardhi wakaangalia kuna caveat.
Mpaka anafikia hatua ya kupangisha wapangaji wa chini. Sasa mimi nilikuwa sielewi kama kulikuwa marehemu aliacha deni. Hiyo nilikuwa mimi sielewi. Niliona tu siku moja nikampigia simu kwamba mbona umepangisha hujanifahamisha? Asema mimi nimepangisha Wachina hawa hamna tatizo mjumbe. Niliongea na mtendaji wako wa kata na mwenyekiti. Basi hakuna tatizo. Sikutaka kufuatilia zaidi hapo. Sasa hatimaye leo ndio niko nyumbani nikaletewa ujumbe, bwana hebu fika mara moja kwa mama pale anafanyiwa fujo kwenye nyumba yake. Basi nilipofika hapa nikakuta vyombo vimetolewa nje na Wachina wako nje wanahangaika hangaika tu, na mama ameumizwa vibaya, amechukuliwa chukuliwa sana, amesukumwa sukumwa. Kwa hiyo hilo ndio lilotokea kwa leo.
Na wewe kama mjumbe wa eneo hili unamjua Alice kwamba alikuwa hapa na mumeo tangu kitambo.
Ndio. Aliishi hapa Alice pamoja na mume wake toka muda mrefu, mpaka na watoto wanafahamu, wakiwa na shida ambazo zinahusiana na mjumbe wanafika nyumbani kwangu na wanaandikia barua ambazo zinatakiwa bila matatizo.
Sasa kama mjumbe, kutokana na sakata hili lilotokea hapa na huyu mama kudhalilishwa pamoja na watoto, kwa wewe mjumbe, ni hatua gani ambayo umefanya?
Mimi nimeshindwa kuchukua hatua kwa sababu yani mimi ninavyofahamu kama kuna malalamiko yoyote yale, ila tu nadhani kuna baadhi ya viongozi wanadharau mjumbe, maana yake mimi najua kama kuna matatizo ya katika mtaa naenda kwa mtendaji, mtendaji anakwambia kamuone mjumbe. Wangekuja kwangu kuambia bwana pale pana tatizo, sisi tunadaiana na nini, tungekaa chini kuweza kuongea. Lakini kitendo cha kuvamia na kuweza kuharibu vitu vya watu na kufanya mambo ya ajabu ajabu, kumuumiza mwenye nyumba, hiki ni kitendo kibaya na sio kizuri na sio utaratibu. Ila kama kuna wakubwa ambao wanatumia nguvu zao kutokana na madaraka yao, wanatumia makosa makubwa. Kwa sababu gani? Mjumbe mmemweka wa nini? Maana yake nini? Hichi nalani sana. Mjumbe ni mtu muhimu. Kama ni mtu muhimu mmemwona, basi utaratibu wote katika mtaa lazima apate taarifa mapema kusudi muweze kukaa mjadili nini mfanye katika hii iliyotokea, kuliko watu wanatoka wajulikani, wanafika wanavamia nyumba, wanafanya fujo. Kwa hiyo nawasihi viongozi au wananchi kiujumla wa serikali ya Tanzania, mjumbe achukuliwe uthamani wake. Kunatokea tatizo, mjumbe lazima apate taarifa na mjumbe atawaita wenzake walitatue vipi, kwa sababu mjumbe ndio anaojua kwanza watu wa mtaani wake kwake. Mtu mgeni tu anatoka huko ni ngumu, hawezi kumjua. Bwana, hata wapangaji, unapopanga nyumba katika mtaa hakikisha mjumbe anakuwepo. Lakini mjumbe leo anadhaulika. Sasa mimi hii limetokea juu juu, lakini mimi namfahamu mwenye nyumba marehemu na mama mwenye nyumba namfahamu. Unaona? Sasa kwa undani zaidi mimi hapo sielewi.
Jambo la kwanza nataka kusema kwamba hii nyumba ni ya kwetu.
Tulinunua mimi na mume wangu, tulinunua mwaka, tulipata taarifa hapa kuna nyumba ilikuwa inauzwa mwaka 2007 na process zote zilienda mpaka mwaka 2008. Na tangu wakati ule nimekuwa nikiishi hapa mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza. Mwaka 2012 nilipata shambulio kama nililolipata jana. Walivamia hapa mimi nikiwa kwenye biashara yangu kule Kinondoni na watoto walikuwepo nyumbani hawa, wakavamia, wakakata nyaya za umeme, wakaingia huku ndani, wakavunja kila kitu, wakabeba kila kitu kilichokuwepo ndani. Nilipofika hapa nilikimbilia polisi Oysterbay kwa sababu mume wangu alikuwa amesafiri kibiashara akiwa South Africa. Nilipofika polisi Oysterbay nikatoa maelezo ya kile ambacho nimefanyiwa, kwa sababu kwanza wakati nikiwa hapa hapa zoezi lilikuwa ni la haraka sana, ningeweza hata kutupiwa nje kama walivyotaka kunitupia jana. Lakini watu wakaona na majirani wakapiga simu. Kwa hiyo polisi kwa wakati ule siku ile walifika mapema sana, wakazuia lile jambo. Walipofika wakauliza, kulikuwa kuna makaratasi wamekuja nayo, wakadai kwamba mume wangu alikopeshana na mtu anaitwa Mohamed Mustafa Yusufali, kwamba amekopeshana naye pesa taslimu milioni 150, na walipokopeshana akamwambia aweke bondi nyumba ili ampe hati, ili atakapomlipa pesa zake basi Mohamed atamrudishia hiyo hati. Hayo ndio maelezo ya watu waliokuja mara ya kwanza kuvamia hapa nyumbani. Kwa hiyo walipovamia hapa na sisi tulipotoa taarifa polisi Oysterbay, mimi nikakuwa mimi ndio mshtaki pale Oysterbay. Nikafungua hiyo kesi. Na nilipofungua ile kesi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwepo ambazo ndio hizo mume wangu alikuwa na sefu pale juu chumbani, walibomoa hadi sefu, wakachukua vyeti vyangu vya shule na vitu vingi na hizo document ambayo walikuwa wameandikishana katika sijui kukopeshana. Na nilichokuja kugundua baadaye mume wangu aliporudi, kwa sababu mimi niliendelea na ile kesi pale Oysterbay. Mume wangu alivyorudi aliitwa polisi. Mimi niliambiwa akifika alipoti. Aliporipoti na yule mwenzake akaripoti. Wakaongea, ikaonekana ile jambo waende wakalimalize. Kwa hiyo mimi sasa sikuendelea, ikabaki ni mume wangu na huyo Mohamed Mustafa Yusufali. Baada ya muda nikawa naona kuko kimya kwamba jambo hili limeisha. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuishi kama kawaida hapa. Mwaka 2020 nikasikia kwamba kulikuwa kuna kesi nyingine ambayo nilisikia tu, sio kwamba mume wangu alikuwa ameniambia, na hata kukopa sikuwa nimejulishwa chochote wala kushirikishwa. Nikasikia kwamba huyo Mohamed amefungua kesi nyingine Mwananyamala, ambayo mume wangu alikwenda kule na ile kesi ikasikilizwa na ikapatikana, wakaonekana kwamba watalipana kwa inaitwa sio settlement, na ikaonekana wamelipana. Baada ya hapo mimi sikuwa najua kingine chochote kilichokuwa kiendelea, japokuwa mimi ile zuio mara ya kwanza mimi nilikimbilia Wizara ya Ardhi. Baada ya ile ya mara ya kwanza walioondoa vitu wakachukua na mali zangu, Wizara ya Ardhi walinipa mshirikiano mkubwa sana. Maana nilikuwa sijui chochote. Wakaniambia mama, lete vyeti vya ndoa, lete hiki na hiki na hiki, uweke caveat. Na hiyo caveat ndio ambayo iko mpaka sasa, ambayo namzuia huyu bwana kuweza kuchukua nyumba. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nimeendelea kuishi. Mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 25 mume wangu, tarehe kama 20 mume wangu aliumwa ghafla na akapelekwa hospitali. Ilikuwa Ijumaa, kapimwa vipimo akawa ameishiwa damu, wakamhudumia pale, wakapiga ultrasound, akaonekana utumbo wake utumbo umekatika katika. Kwa hiyo akaendelea kuongezewa damu. Ilipofika Jumapili jioni, wakati anamwogesha pale, akatokwa povu na akafa. Baada ya mume wangu kufa, kilikuwa ni kipindi ni kigumu sana, kwa sababu sijui ninaanzia wapi na nafanya nini. Lakini mimi niliendelea kuwa nimebaki hapa. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikaona nitafute watu nipangishe angalau watoto wangu waweze kwenda shule. Ni mimi nikatafuta sehemu ya kujihifadhi. Lakini nikawa napata vitisho na simu mbalimbali kutoka kwa Mohamed Mustafa Yusufali akidai nyumba ni ya kwake na mume wangu alimuuzia.
Akasema kwamba aliuziwa hii nyumba kwa milioni 262 aliuziwa, na akasema hadi picha zako zipo, na kwa sababu mimi nina hati huwezi kuipata hii nyumba, kwa sababu mimi nikionyesha hati popote lazima wewe uondolewe. Na mimi nikasema mimi lazima nitadai haki yangu, kwa sababu mimi sijai kuuzia nyumba na siku zote naishi hapa.